Asante. Kwanza nipende kushukuru kwa swali zuri, lakini nataka niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wote waliothubutu au waliotia nia kugombea nafasi za uongozi. Kwanza, Chama cha Mapinduzi hakina utaratibu wa kukata jina la mtu, bali Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake, na huo ulikuwa ni utaratibu. Lakini unafahamu kama ambavyo ilivyo ya kwamba sisi binadamu, kwa kuwa yanayofanyika sisi hatuambiwi moja kwa moja kwamba nini kinakuja, na ndio kwa maana unaona kuna taharuki. Lakini hizi zilikuwa ni taharuki. Chama cha Mapinduzi hakina utaratibu huu, bali ilikuwa ni mipango ambayo ilikuwa ndani ya chama katika kuweka mambo sawa sawa. Lakini kwa kuwa wananchi hawa wamechukua fomu na hawakujua nini kinachoendelea, na ndio kwa maana umeona kuna taharuki. Lakini kwa taratibu za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, hizo zilikuwa ni taratibu na bado taratibu zinaendelea kama ambavyo mnavyoona. Chama cha Mapinduzi Taifa kilikuwa kikiagiza taratibu mara kwa mara zifanyike. Juzi wameagiza taratibu na hata leo hivi wametoa taratibu zingine. Kwa hiyo hiyo ni katika tu harakati za mipango chama ili kuweza kata ni nyingi, ni zaidi ya kata 30 wamekuja wakidai kwamba kuna sitofahamu imefanyika, lakini mimi nataka niendelee kuzungumza ya kwamba sisi tunapokuwa tunatoa fomu za kura za maoni huwa kuna taratibu zinafanyika. Cha kwanza, ukishachukua fomu tunakaa vikao ngazi ya wilaya, inakwenda ngazi ya mkoa, baadaye ngazi ya taifa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba taratibu za mwaka 2025 ni tofauti na taratibu zilizofanyika mwaka 2020. Na ndio kwa maana unaweza kuona maswali yamekuwa ni mengi kwa wagombea. Taratibu zenyewe zipoje? Taratibu hizi kwamba majina yakishatoka wilayani yanakwenda mkoani, na wote tulikuwa tuna uzoefu huo wa kujua kwamba majina ya nafasi ya udiwani huwa yanarudi halmashauri kuu ya mkoa kama ambavyo miaka yote ilivyokuwa. Lakini kwa mwaka huu 2025 majina haya yalivyokwenda mkoani, baadaye yakaenda mbele zaidi taifa. Kwa hiyo taratibu za urudishaji wa majina kwanza zilichelewa tofauti na miaka mingine, lakini pia zilivyorudi sasa, utaratibu huu wa majina matatu, kama watu wameomba majina 10, 12, kivyovyote vile lazima maelezo yawe mengi, kwa sababu majina kwa watu walioomba ni mengi na majina yaliyorudi ni machache. Lakini nipende kuchukua fursa hii kwanza kupongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Malalamiko haya na yeye pia aliyaona, akafanya marekebisho baadhi ya maeneo. Hata hivyo wameendelea tena sekretarieti ya taifa kufanya marekebisho baadhi ya maeneo zaidi, kwamba yale majina ambayo yametoka taifa yamekuja kwetu, lakini kuna majina ambayo yalipendekezwa na halmashauri kuu ya mkoa, nani, kamati ya siasa ya mkoa, na wenyewe pia sasa jana wamependekeza kwamba yale majina yaliyopendekezwa kamati ya siasa ya mkoa yarudi na majina yaliyopendekezwa na kamati na sekretarieti taifa na yenyewe pia yarudi, kwa maana ya kamati kuu. Kwa hiyo hii hali imetokana na taratibu, ni taratibu, lakini chama hakina malengo ya kuweza kumkata mtu, bali ni taratibu, kwa sababu kama unavyofahamu chama chetu huwa wagombea tunawachuja ili tuweze kupata wagombea wanaoweza kushindana na vyama vingine vya upinzani. Kama tunavyofahamu nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa na vyama vya upinzani, au tunaishi katika mfumo huo. Kwa hiyo unapotoa mwakilishi, lazima mwakilishi wako umchuje ili umuone kabisa kwamba sasa huyu yuko sawa sawa, hata akisimama kuomba kura kwa wananchi tunaweza tukaleta ushindani na chama chetu kikashinda, kama ambavyo ilivyo kwamba madhumuni ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kuendelea kushika dola.
Sawa, lakini pia tunaona kwamba taharuki ilizidi kuwa kali sana katika kata mbalimbali, na hatima ya chama majibu yake ni nini?
Taharuki ilikuwa ni kweli, taharuki ilikuwa ni kubwa, lakini sisi kama viongozi wa chama tulikuwa tunawaelekeza kwamba watulie. Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa inaliangalia hili, na ni kweli wameangalia na kweli wameona kuna tatizo, na kama ambavyo mnavyoona sasa marekebisho yamefanyika. Nafikiri kuanzia jana mpaka leo kelele zimepungua. Kwa hiyo hii ni katika mipango yetu sisi kama chama kuweza kuweka mambo sawa sawa, lakini pia mambo haya tunaangalia asiweze kutuathiri sisi, kwa sababu napenda kurudia kwamba tumesema sisi dhamira yetu tuweze kupata kiongozi aliyekuwa sawa sawa. Kwa hiyo lazima uchujaji huu unaweza ukatingisha chama, lakini na sisi tunaangalia namna ya kuweka sawa sawa, kwa sababu Dhamira ni moja, lakini kama unavyofahamu kwamba walioomba wana tamaa ya kuwa viongozi. Sasa ukiwa na tamaa hiyo, ina maana likitokea lolote lazima kelele iwepo. Sisi kama viongozi tunajua namna ya kuweka sawasawa, na kama sasa hivi unavyoona mambo yametulia, watu wamerudi majumbani, wanafanya shughuli zao na kazi ya kujinadi wagombea kama kawaida.
Sawa, ni nini afya ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa wagombea?
Kwa sasa hivi afya iko sawasawa, siwezi kusema hakuna afya nzuri, afya iko sawasawa kwa maana ya wagombea wameshaelewa. Kama jana tulikuwa na kikao cha kamati ya siasa, lakini tulipata fursa ya kuweza kuzungumza na wale wote ambao wanaolalamika, na bahati nzuri tulitembelewa na mjumbe wa secretariat kutoka mkoani, katibu mwenezi wa mkoa, na pia tunamshukuru. Tuliweza kuzungumza nao wale watu tukawaelekeza misingi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kikubwa ambacho tulikigundua pia hata uelewa, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasikiliza maneno ya mitaani. Kama wanavyofahamu kwenye uchaguzi mambo yanakuwa ni mengi, watu wanaongea maneno bila kuwa na uhakika, bila kuwa na utaratibu wa aina yoyote. Kwa hiyo sisi tukapata fursa ya kuweza kuwaelekeza wanachama wetu ambao ni wagombea, na kiukweli walitoka wakiwa wameelewa kwamba nini wanatakiwa kukifanya na tatizo ni. Niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi tutulie. Kuna maneno ya watu ambayo inawezekana na wengine sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni wengine ni wanachama, labda tu uelewa, wanapotosha, wanazungumza maneno ambayo yasiyo na msingi. Kwa hiyo cha msingi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wagombea watusikilize sisi viongozi, na maneno yanayozungumzwa nje ya mitaani waachane nayo, kwa sababu sisi ndio tunaofahamu taratibu zipoje na mambo mengine yote yakoje. Kwa hiyo wasichukue maneno ya mitaani wakaingiza ndani ya chama, alafu baadaye ikawa inaleta taharuki kwa wananchi.
1, 2, 3.
Naitwa ndugu Rashidi Omari, ni mgombea maarufu wa tauni, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi mji wa Masasi, mji wa Masasi mjini. Kero yangu ya kwanza ni kuona jina langu baada ya kukatwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuliomba watu 7 katika kata Mkomaindo, majina yakaletwa majina matatu. Baada ya kusikia kwamba kuna sehemu nyingine majina yanarudiwa, yanapelekwa majina moja moja yanaongezwa, tukaongea na katibu wa chama tukamwambia ili ongezeko la majina na kwetu umefanya? Akasema hapana, hajaongezeka bado, tusubiri. Sasa utaratibu uko vipi wa kisheria? Sisi tumeomba kama watiania wa udiwani, tunaomba majina yarudi yote au yaongezwe kama haki, kwa sababu asichague kata. Tunashangaa kata fulani inapelekwa jina moja moja, hapo kuna nini? Na sasa hivi tuko katika ofisi ya chama hapa, tumeitwa kutoka viongozi kutoka Mtwara kuja kutuhoji. Kijiji cha Mpindimbi walikuja watu 48. Mpaka sasa hivi tuko ofisi za CCM hapa, tunasubiri tukiitwa tukatoe kero zetu. Na mimi nilichopendekeza, kero ya kwanza, tunaomba baada ya kurudishwa majina tukasimamishwe na wajumbe kule, itishwe mkutano, wananchi au wanakijiji watuchague mmoja mmoja, yani wapendekeze kwamba tunamtaka huyu, sio kwamba kuchakachua. Ile uchakachuaji kupitia kwa wajumbe kwamba wakae wajumbe, wajumbe sasa hivi hawaaminiki, wananyoshwa pombe za gongo, unanielewa, alafu wanarudia tena makosa. Sasa hatutaki tena makosa ajirudie, chama kinakuwa kinaharibiwa, na tunaogopa chama kwamba wanaweza wakaingia wale wapinzani wakatunyang'anya hiki chama kutokana na sababu za wajumbe. Wajumbe wameingiwa na tamaa ya pesa, wanachuki ya binafsi, wanaweza kukaa pale wakasema huyu bwana hatumtaki, atatuharibia. Wanamchagua mtu ambaye hapendi maendeleo. Sisi tuna uchungu sana na chama chetu. Mama Samia Suluhu anajitahidi sana, lakini wanayemwangusha ni wajumbe. Swala hili tunapaza sauti lisikike kwamba wajumbe mlioweka kwenye makata hawa wana ubinafsi. Mpenda maendeleo hamtaki, wanamtaka yule mtu ambaye anakula naye. Yaani kwa mfano diwani ambaye Alimaliza muda wake, amepewa pesa zake. Kwa hiyo yule anatumia hongo kuwapa wale, ni lazima wamchague. Sisi tunaandikiwa kwenye fomu zetu, tunaandikiwa uchafu. Yaani wanatutuhumu, wanasema hawa hawafai. Wakati huo wananchi wametupendekeza sisi. Kwa mfano mtu amekaa miaka 15. Miaka 15 hakuna alichokionyesha. Na ndipo wananchi walipoamua kunichukulia fomu mimi kwamba bwana ukawe mtetezi wetu, utatutetea. Lakini mpaka sasa hivi wale hawajaturudisha sisi, majina yetu yamekatwa juu kwa juu. Kwa hiyo tumekuja hapo ofisi za chama ili kero zetu tuwaelekeze, warudishe yale majina, wananchi wakatuchague.
Mimi kwa majina ninaitwa ndugu David William Ngandile, mzaliwa wa Moroko, kata Temeke, lakini ni mgombea wa nafasi ya udiwani. Kilichonileta hapa, nimeshangazwa kutokana na mfumo wa utangazaji wa majina ya nafasi hii ya udiwani. Juzi tarehe 29 tuliambiwa watatangaza majina. Kwa mfumo gani hatukuelewa. Tumekaa mpaka jioni hatujasikia majina yaliyorudi. Tulisikia tu Mheshimiwa Makala, katibu mwenezi, ametangaza majina ya wabunge. Sisi kama madiwani tulioomba nafasi hiyo hatukujua hatima yetu. Basi tukaendelea kufuatilia fuatilia, usiku tukasikia majina yameshatoka. Kwa mfano kata yangu ilionekana jina la kwanza la Abdalla Salmu Nakopo, la pili ni Frenki Dastani Malanjila, la nne Rabia Hassani Mnumba. Basi tukalala mpaka asubuhi, tukaambiwa kwamba majina yametangazwa haya matatu. Lakini baadaye watu wakaanza kunipigia simu, wakaniambia kwa nini jina lako halijatoka? Nikamwambia mimi jina langu sijasikia. Akasema nenda kahakikisha, kwa sababu kuna watu wengine majina yao yameachwa hayakutangazwa, lakini baadaye wakienda kule wakifuatilia yanarudisha majina yao. Kwa hiyo mimi nikaona, nikashtuka lile swala. Nikaona ngoja na mimi ngoja nifuatilie. Nicho hatua ya kwanza nikampigia katibu kata kumuuliza utaratibu wa majina uko vipi katika kutangazwa. Akasema nilichojua mimi nimepigiwa simu na uongozi wa wilaya kwamba majina yarudi matatu kama nilivyotaja huko nyuma. Kwa hiyo mimi nikamuuliza utaratibu wake, umepata barua ambayo inaonyesha orodha ya watu waliotakiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro kwenda kujinadi kwa wananchi, kwa wanachama? Akasema sikupewa barua. Umetumia njia gani? Akasema nimepigiwa simu. Sasa una uhakika gani? Akasema mimi sijui. Basi mimi nikanyamaza. Nikaona ngoja ni kwa sababu sikuridhishwa na majibu, nikapiga simu kwa katibu mkuu wa wilaya. Simu imeita, haikupokelewa. Baadaye nikampigia mwenyekiti wa chama wilaya. Bahati nzuri yeye akapokea. Nikamuuliza utaratibu wa majina ukoje? Akaniambia utaratibu wa majina ya madiwani kwa kweli siwezi kuelewa. Nikasema hapa kuna taratibu, nimesikia kwamba yamerudi majina matatu. Sisi ikoje? Akasema hapo sijajua. Nikamwambia sasa hapo kuna kitu nimeangalia saa 4 za asubuhi leo tarehe 30 nilikwenda mjini, nikapitia pale ofisi ya kata. Nimefika pale nikawakuta wagombea ambao nimewataja huko nyuma, Frenki na Abdalla Salum Nakopo pamoja na Rabia. Huyu Abdalla Salum Nakopo nikampongeza, na Frenki nikampongeza, na huyu Rabia nikampongeza, nikaendelea na safari yangu. Lakini nimefika mjini huko nikasikia kwamba kuna watu wanafuatilia majina yao. Kwa mfano Bwana Juma diwani wa Mijelejele, ikaonekana yeye jina lake alikurudi, lakini baadaye alipofuatilia limerudi jina lake. Lakini kuna baadhi kama watatu wanne hivi. Nikashangaa, sasa kama ni hivyo, sio na mimi pia wamenisahau. Nimerudi, wakati narudi nyumbani, nimefika pale nasikia kwamba na huku kata Temeke yule Abdalla Salum Nakopo ameambiwa sio yeye, ni Abdalla Hamisi Siti ndio aliyotakiwa kwenda kujinadi. Nikaanza kushangaa, inakuwaje? Basi Ndio nikampigia tena mwenyekiti, akasema mimi utaratibu wa majina hayo uliofanya fanya sielewi. Nikamwambia sasa kama uelewi nafanyeje? Una namba ya katibu mkuu wa mkoa? Akaniambia ndio, akanipa. Aliponipa nikaamua kumpigia katibu, nikamsalimia kidumu Chama cha Mapinduzi, akasema kidumu chama tawala. Nikamwambia mimi ni Comrade David William Ngandile wa Masasi, kata ya Temeke, lakini mgombea. Lakini nimeshangaa utangazaji wa majina ya nafasi ya udiwani. Haya yako vizuri na yako wazi, ikoje? Kwa sababu huku kuna tafrani iliyotokea. Kuna mmoja alipigiwa simu kwamba yupo katika kinyang'anyiro hicho, lakini imebadilishwa, inaonekana kwamba yeye hahusiki, ameweka mtu mwingine. Kabla sijaendelea kusema, akaniambia kata simu, kesho asubuhi nenda kwa katibu mkuu wa wilaya, kapige simu ukiwa mbele yake, alafu nitajua cha kusema. Mimi kweli leo asubuhi nikatoka nikiwa na wenzangu wagombea ambaye ni huyu Abdalla Salma Nakopo pamoja na Joseph Dickson, tukaja hapa ofisi ya wilaya. Tukaenda ndani ofisini, tukamsalimia katibu, tukampa hoja yetu, nikamwelekeza, akasema subiri kwanza. Nikamwambia nimeambiwa kwamba nipige simu sasa hivi mbele yako, alafu katibu tusikie atatujibu nini. Akaniambia piga. Nilipopiga akapokea, akaniambia hoja yako nimemtuma katibu mwenezi wa mkoa, anakuja huko kushughulikia swala lako, lakini sio la kwako peke yako na wengineo, kwa sababu kuna mengi yametokea. Kwa hiyo bado swala hili sitofahamu, nashangaa utaratibu ukoje. Kwa hiyo sisi tunaitegemea Chama cha Mapinduzi, chama safi, chama chenye nguvu, chenye kutenda haki, lakini leo tunashangaa mambo yanafanyika hivi. Tunapotezewa haki sisi wanachama. Maana yake mimi hii safari ya tatu. Safari ya kwanza 2010 niligombea. Kweli niliamini kabisa ile nafasi nilikosa. Katika watu 10 kata Temeke, mimi nilikuwa mtu wa tatu. Lakini nikagombea tena mwaka 2015. Mimi nilikuwa mtu wa pili, nilikuwa mtu wa kwanza. Kwa sababu ilikuwa kuna namba za kura ambazo tulihesabu sisi na wakala, ilionekana mimi mheshimiwa aliyokuwepo madarakani Uledi amepata kura zaidi ya mimi, amenishinda kama 10 hivi. Lakini ukatoka tawi langu hawajafika kuwasilisha pale, matawi yote ameshafikia. Sasa mimi tawi langu walitoa kura karibu 100 na kitu, nilishinda mimi, yeye alishinda 17 tu. Sasa nikashangaa natangazwa yeye. Kwa kweli mwaka ule watu walichanganyikiwa, wengi walihama chama na wengine walipasua mpaka mabendera, na watu wakachanganyikiwa, wakawa yule diwani alifanya kazi miaka 5 katika mambo ambayo hayafai, yani hakuwa na msaada wowote ule. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sasa inawezekana kajirudia kwamba mwakani inawezekana jina langu limerudi, lakini wamelifinya. Kwa hiyo naomba utaratibu utendeke kama Chama cha Mapinduzi na ilani yake inavyosema, kutenda haki kwa kila mwanachama na hasa hususan na wananchi.
Mimi kwa majina naitwa Stamili Chitamile Masudi, ni mwenyekiti wa kata ya Chiwale wa CCM. Mimi nilijaza fomu ya kugombea nafasi ya udiwani. Palipoanza mchakato wa kuchuja majina kwenye kata yangu waliniwekea alama nzuri kwa maana ya B, lakini majina yalipokuja kwenye ngazi ya wilaya pia alama yangu iliendelea kuwa ni B, ni alama nzuri ya kuweza kurudishwa jina. Ilipopelekwa Mtwara pia kuna watu waliweza kuniambia nimepita, alama yangu bado ni ile ile ya kurudi majina kwenda kwenye mchakato wa kugombea. Cha ajabu, siku ambayo wametangaza majina, mnamo wa saa 1 kabla kata ya Chiwale kutangazwa hayo majina, alinipigia simu katibu wa wilaya, aliyemkawa diwani wa kata yako alikuwa nani? Nikamwambia alikuwa Mataura. Wewe jina lako ni nani? Nikamwambia mimi jina langu Stamili Chitamile Masudi. Ndio mwenyekiti wewe? Ndio.
Wakakaa kimya. Baada ya kukaa kimya, mimi nilienda kufanya tafiti kwenye kata za wenzangu kufikia saa 2 za usiku, kuona majina yamekwenda kwa viongozi wa kata au bado hajaenda. Kumbe ninapouliza popote pale ndani ya jimbo zima, wananiambia majina yamefanyeje, yamesharudi. Kwani je, katibu wako hajakuambia? Nikasema yeye mpaka sasa hivi hajanipa mrejesho wa aina yoyote. Na ndipo mimi nilipoanza kumpigia simu katibu wangu wa kata, akanijibu mimi majina yale nimerushiwa sasa hivi, hiyo kama ni saa 2:30, lakini cha ajabu jina lako halipo. Wakati huo kwenye mchakato huo, kila maeneo walipokaa wanafanya uteuzi, alama yako bado ilikuwa inaendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo wewe haupo, badala yake yupo mtu mwingine ambaye anaitwa Ajili Nkoma. Wakati huo ulikuwa wewe, Timotheo na Brigita Mkolela. Kwa kweli kutokana na hivyo nilikutwa na butwaa. Nimelala asubuhi, nilianza kumpigia simu mwenyekiti wa wilaya. Nikamuuliza, mwenyekiti, hapo ofisini pakoje? Nimesikia hapo kuna tatizo la kuondolewa majina ambayo yalirudishwa kuwa ndio yaende kugombania, na hata mimi jina langu halijarudi. Alichonijibu mwenyekiti amenijibu kwamba mimi hapa niliwepo muda wote, sijaona hicho kitu kinafanyika, isipokuwa sisi hata hapa ofisini kwetu tunaona ajabu, mapendekezo yetu mengi tuliyoyafanya yamepanguliwa. Kwa hiyo hata na sisi tunaona ajabu. Baada ya kumsikia hivyo, mimi niliamua sasa kumpigia simu mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa kata ya Chiwale, lakini nimejaza fomu ya udiwani. Jina langu kila nilivyokaa napeleleza kutoka hatua ya awali, ya kati na hadi kufikia mkoa, niliteuliwa hilo jina lirudi kwenye mchakato wa kugombea. Lakini cha ajabu jina langu huku halipo, na hilo jina nina mashaka limebadilishwa saa 1, kwa sababu nilipigiwa simu saa 1 nikiwa naulizwa vitu ambavyo niliweza kuvishangaa. Wakati huko nyuma, katibu wa wilaya siku 3 kabla ya majina niliwahi kumuuliza, kwa sababu sisi ni viongozi, huwa mara pengi tunasaidiana na tunaweza kuulizana. Bwana, niwe na imani. Akaniambia jina lako liko safi kabisa, limepita, huna tatizo lolote, wewe ni mwenyekiti, la kukufanya wewe jina lako liondolewe, kwa sababu hujawahi kupelekwa kwenye vikao vyovyote vya maadili kuonesha kwamba labda una utovu wa nidhamu. Kwa hiyo wewe jiandae. Kwa hiyo mimi kutokana na maelezo hayo, nilipokwenda huko kwa leo, niliamua kwenda kwa katibu wa mkoa kutoka Chiwale. Nimetoka kama saa 11 alfajiri, nimefika Masasi, nimepanda gari nimeenda Mtwara. Nilipofika Mtwara kwa ajili sasa lile nilikamwambia mwenyekiti aweze kunisaidia nikiwa ofisini kwake, nilimkuta katibu wa mkoa. Nilivyoyatolea maelezo juu ya mimi jina langu, katibu wa mkoa akaniambia tumeshamtuma katibu mwenezi wa mkoa aende Masasi, na wewe rudi Masasi ili na wewe ukapeleke taarifa za kwako. Ndio mimi nikaamua kupanganyika kurudi tena Masasi, na hapa nipo Masasi nasubiri nipate muda wa kuhojiwa, nitoe na mimi maelezo ambayo niliyoyahisi kwamba nimedhulumiwa haki zangu za msingi. Wito wangu Kupitia na hiki ambacho kimetokea, naomba sana jina langu lirudishwe ili kuweza kuitetea Chama cha Mapinduzi, kwani wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chiwale wana imani na mimi.
Kwa majina ninaitwa Bashiru Jafari Musa, ni mgombea udiwani kwenye kata ya Mkomaindo. Niko hapa makao makuu ya chama wilaya ya Masasi. Tumekuja kufuatilia mchakato wa majina. Tukana wagombea tulikuwa wengi, lakini baada ya muda majina yaliyotoka ni matatu, lakini kuna baadhi ya kata wameongeza mtu mmoja mmoja, wengine wawili, kutokana na wanasema kwamba hayo ni maelekezo ambayo wameyapata kutoka mkoani. Lakini mimi kwa stage iliyofikia, ningeshauri viongozi wangu wa kichama kwamba kwa sasa tuchukue wagombea wa kila kata wote tuwarudishe kwenye kata zao, alafu box litakwenda kuamua wananchi nani wanamtaka. Ingekuwa vizuri sana. Wananchi wako 50 kwa 50. Kuna wengine wamepokea kwa sababu ndo wakuu wetu wameshaamua, lakini kuna baadhi ya wananchi bado wanaona kama bado hajatendeka haki, kwa sababu ukiangalia kata nyingi wagombea ambao walikuwa wanatakiwa na wananchi wengi wamekaa tu, majina yao hayajarudi. Kwa hiyo pia hata wao wako pia na kuomba kwamba kwa nini mchakato huu usingefanyika, kwamba wagombea wote watuletee, waende kwa wananchi, alafu wananchi wafanye maamuzi hayo, ingekuwa vizuri zaidi.
Bismillah. Kwa majina naitwa Fadhili Saidi Mnaro almaarufu Dallas Promoter, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye inapatikana wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Ni mwanachama ambaye yuko sahihi ambaye tutatumikia Chama cha Mapinduzi na ambaye tunajitoa kwenye ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni mtiania wa udiwani kata ya Mtandi. Nafasi yangu ni kuja kuwatetea wanamtandi. Wanamtandi walikuwa wanamtafuta mtu sahihi, mtu sahihi nimerudi. Na Mwenyezi Mungu amejalia kwa mapana ya chama na ukubwa wa chama wametufikiria sisi ambaye tuna nguvu kubwa ya kuweza kusimamia kata ya Mtandi na wananchi wa Mtandi. Hili jambo ambalo ni kubwa sana ambalo limefanyika. Tunashukuru Chama chetu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa kwa kutoa waraka wa sisi ambaye tulipitishwa na kamati ya siasa ya mkoa kurudi kwenye kinyang'anyiro hicho kwenda kuwasimamia wanamtandi na wananchi wa Mtandi au ndani ya kata ya Mtandi. Nimerudi kwenda kuangalia vitu vitatu ndani ya kata ya Mtandi. Mojawapo kuangalia miundombinu ya barabara, na maendeleo hayaji katika kata bila barabara kuwa hai na kuweza kupitika. Lakini pia kwenda kusimamia afya upande wa sekta ya afya. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana, lakini tunaenda kumsaidia kumuongelea na kuangalia jinsi gani ya kupunguza vifo vya watoto na akina mama wajawazito. Na lingine pia tunaenda kuangalia kwa sekta ya elimu. Elimu imeenda kwa upana mkubwa sana, na mama amekamilisha kila sehemu, kila kitu kimeenda sawa, lakini tumeenda kuwasukuma wale na kupunguza mimba za utotoni kwa wanafunzi na kuenda kuwasogeza walimu wawe na tija katika swala la ufundishaji na kuwahimiza kuwalea watoto wetu sehemu ya wazazi. Lakini pia tunazungumzia swala la barabara kwa sababu kata au maendeleo ya mji hayaendi bila barabara. Kata ya Mtandi ina mfinyo wa barabara. Sasa leo nimekuja mtu sahihi kuja kuwakomboa wanamtandi. Mimi ni mtu ambaye nimeshushwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuja kuwakomboa wanamtandi. Sasa wanamtandi wategemee mazuri, waniunge mkono na wajumbe waniunge mkono, wawe pamoja na mimi ili tuweze kufika mbali na kuweza kukamilisha adhimia yetu na kubadilisha Mtandi yetu. Mimi ni kijana ambaye nafikika na tunaweza kuingia katika kamati yote katika baraza la madiwani, tunaweza kuzungumza na kuhoji vitu ambavyo viko sahihi. Sasa wanamtandi, hapa nilikuja mimi ni mkombozi wenu, naomba mnipokee. Asante sana.